Presence.
Tunaweza keti katika uwepo wake.
This morning we thank God for this day.
Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo.
It is the day the Lord has made.
Ni siku ambayo Bwana ameifanya.
I want to welcome every one of us for this second service.
Nataka nikaribishe kila mmoja wetu kwa ibada ya pili.
And the Lord is good.
Bwana ni mwema.
God bless you, worship team.
Mungu awabariki kikundi cha sifa.
I want us to go straight to the Word of God.
Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu.
Get to your Bible as we get straight to the Word of God.
Enda kwa Biblia yako tunapoenda moja kwa moja kwa neno la Mungu.
As we release the young ones,
Tunapoachilia watoto wetu, Mungu awabariki katika jina la Yesu.
the Lord bless you in Jesus' name. Amen.
Amina.
I want us to get to the book of Numbers.
Nataka tuende katika kitabu cha Hesabu.
Numbers chapter 13.
Hesabu sura ya 13.
Numbers chapter number 13.
Hesabu sura ya 13.
If you are joining us for the first time, feel welcome in Jesus' name.
Ikiwa unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hisi kukaribishwa katika jina la Yesu.
I will love you.
Tunakupenda.
Numbers 13 from verse number 17.
Hesabu sura ya 13 kuanzia mstari wa 17.
The Bible says that Moses sent them to spy out the land of Canaan and said to them, go up this way into the south and go up to the mountains and see what the land is like, whether the people who dwell in it are strong or weak, few or many, whether the land they dwell in is good or bad, whether the cities they inhabit are like camps or strongholds, and whether the land is rich or poor, and whether there is a forest there or not.
Biblia inasema Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo.
Be of good cheer or good courage, and bring some of the fruit of the land. Now the time was the season of the first ripe grapes.
Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza.
So they went up and spied out the land from the wilderness of Zin as far as Rehob, near the entrance of Hamath. And they went up through the south and came to Hebron, Ahiman, Sheshai, and Talmai, the descendants of Anak, were there.
Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni, na Ahimani na Sheshai na Talmai wana wa Anaki walikuwako huko.
Can you say amen?
Amen.
Verse 25, and they returned from spying out the land after 40 days.
25 Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
And now they departed and came back to Moses and Aaron and all the congregation of the children of Israel in the wilderness of Paran and Kadesh. They brought back word to them and to all the congregation and showed them the fruit of the land.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa makutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na makutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
And then they told him and said, we went to the land where you sent us. It truly flows with milk and honey, and this is its fruit. Nevertheless, the people dwell in the land are strong. The cities are fortified and very large. Moreover, we saw the descendants of Anak there.
Wakamwambia wakasema, Tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
The Amalekites dwell in the land of the south of the Hittites, the Jebusites, and the Amorites dwell in the mountains. And the Canaanites dwell by the sea and along the banks of the Jordan.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Then Caleb quieted the people before Moses and said, "Let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it."
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
But the men who had gone up with him said, "We are not able to go up against the people, for they are stronger than we." And they gave the children of Israel a bad report of the land which they had spied out, saying, "The land through which we have gone as spies is a land that devours its inhabitants, and all the people whom we saw in it are men of great stature. There we saw the giants, the descendants of Anak came from the giants, of course, in bracket. And we were like grasshoppers in our own sight, and so we were in their sight."
Bali wale watu walioipanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Father, we thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo,
We surrender to you, and we thank you because of your grace.
tunajiachilia kwako na tunakushukuru kwa ajili ya neema yako.
We are what we are today, not by our own personal ability, personal strength,
Tuko jinsi tulivyo leo, sio kwa nguvu na uwezo wetu wenyewe, lakini kubali kwa neema yako.
but it is by your grace. So we don't take anything for granted.
Hatutaichukua kwa mzaha,
We return all the glory and honor to you.
tunarudisha utukufu wote na heshima.
We pray, dear Father, as we share this word,
Tunaomba Baba mpendwa, tunaposhiriki hili neno,
that may it find a place in our hearts to bring hope to us.
wacha likapate nafasi katika mioyo yetu kuleta tumaini kwetu.
We thank you, Father.
Tunakushukuru Baba, katika jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray. I want us to shout amen.
Nataka tuseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning, I want to share with us from this portion of the scripture that we have read.
Asubuhi ya leo nataka tushiriki katika hiyo sehemu ya andiko ambayo tumesoma.
God having put this in my spirit,
Mungu akiwa ameweka hii moyoni mwangu
that after the season that we had, the season of 30 days of prayer and fasting,
ya kwamba baada ya msimu ambao tulikuwa nao siku 30 za kufunga na kuomba,
and as we were beginning, God spoke and God said it is time for this ministry to get to the next phase.
Mungu alinena na akasema ya kwamba ni wakati wa huduma hii kuingia katika mkondo mwingine.
Help me talk to your neighbor, tell them it is our time to move to the next phase.
It is our time to move to the next phase.
Please now talk to him, tell them it is your time to move to the next phase.
It is your time to move to the next phase.
I don't know why some people don't talk with their neighbors in church.
Sijui kwa nini wengine wazungumzi na majirani zao kanisani.
Because in church we encourage brotherhood and sisterhood.
Kwa sababu kanisani tunahimiza ile upendo wa ndugu na dada.
We encourage fellowship.
Tunahimiza ushirikiano.
We encourage unity.
Tunahimiza umoja.
And we encourage that to be one in Christ.
Tunahimiza ya kwamba tuwe moja katika Kristo.
Please, can you talk to your neighbor, even if they are not looking at you and not talking to you, just talk to them. Tell them, I am moving to the next level.
I am moving to the next.
Even if they don't want to, just talk to them. Tell them, you too, you are moving to the next level.
Hata kama hawataki kusikia waambie.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
And so as we move to the next level,
Tunapoenenda katika kiwango kingine,
there is what will cost us.
kuna kile ambacho tutagharamia,
There is what will take us to that level.
kuna kitu ambayo itatupeleka katika kiwango kile,
But after seeking the face of God in prayer,
ya kwamba baada ya kutafuta uso wa Mungu katika maombi.
I hope we have power. If you have power, can I get a well-balanced sound? Unless it is a generator. I know what generator gives and what power Kenya Power gives. Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Now our generator is small, and that's why when you came, we were not able to have enough light, because that generator is small. The capacity of that generator can't give us enough. We can't use it for the equipment and also give us the light for all, I mean for the entire hall.
Jenereta yetu ni ndogo na uwezo wake haiwezi katupatia sauti nzuri hapa, na haiwezi ikatupatia tena saa ile ile taa nzuri ya kuweza kuona.
It was big when we bought it
Ilikuwa ni kubwa wakati tulinunua, kwa sababu tulikuwa katika kiwango kile.
because we were in that level. I say it was big when we bought it
Ilikuwa ni kubwa wakati tulinunua, kwa sababu tulikuwa katika kiwango kile.
because we were in that level. But now it is small.
Lakini sasa ni ndogo.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
So we need a bigger one.
Tunahitaji kubwa zaidi.
Even as we move to the next phase, we need a bigger one in Jesus' name.
Hata tunapoenenda katika mkondo mwingine, tunahitaji kubwa zaidi katika jina la Yesu.
And I see it come in Jesus' name.
Na ninaiona ikija katika jina la Yesu.
I say I see it come in the name of Jesus.
Naiona inakuja katika jina la Yesu.
That even if Kenya Power, we don't have the power from the Kenya Power, we can still use our own power, and we have enough that we need for our services.
Hata kama hatuna ile umeme kutoka Kenya Power, tutakuwa na umeme wetu mwenyewe kuweza kukua na ibada nzuri katika jina la Yesu.
In fact, sometimes depending on Kenya Power frustrates a lot.
Wakati mwingine kutegemea ile Kenya Power inagandamiza sana.
I pray as we move to the next phase,
Ninaomba tunapoenda katika mkondo mwingine,
may the grace of receiving another generator, a bigger generator, be released in Jesus' name.
wacha neema ya kupokea jenereta nyingine kubwa katika jina la Yesu.
If you agree with me, somebody shout amen.
Ikiwa unakubaliana nami, mtu sema amina.
And you know, what I'm just about to talk about is what I'm addressing.
Na unajua kile ambacho nataka kuzungumzia ni ile kitu ambacho nimeanza kuzungumzia.
Because we don't believe in what we see. Can we please put down those phones? I'm seeing some people are in Facebook. You know, when you are in Facebook, I know you are in Facebook and you are offending my spirit.
Kuna watu ambao wako katika mitandao ya kijamii, tafadhali ninaweza kukuona. Ikiwa unafanya hivyo unaikwaza roho yangu.
We can't be in Facebook and we are in church.
Hatuwezi kuwa katika mitandao ya jamii Facebook na tuko kanisani.
I say we can't be in Facebook and we are in church.
Hatuwezi kuwa Facebook na tuko kanisani.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
And so ushers will have to be helping me so that people are not in Facebook and those things when people are in church.
Waelekezi mtanisaidia ya kwamba watu wasiwe katika mitandao ya jamii na tuko kanisani.
Or else we'll be collecting those phones and put them somewhere, and after the service you pick them.
La sivyo tutakuwa tunazikusanya zile simu tunaziweka mahali, baada ya ibada unazichukua.
It grieves the Spirit of God
Inaikwaza roho wa Mungu
to see people scrolling in Facebook and checking things and you are preaching.
kuona watu wanaenda katika mitandao ya jamii wanaangalia mambo na wewe unahubiri.
Please, I'm sorry, but it grieves the Spirit of God.
Pole, lakini inaikwaza roho wa Mungu.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
You know, when the Spirit of God is grieved,
Na wakati roho wa Mungu amekwazika, ni mbaya kwako.
it's very bad for you if you are the one causing the Spirit of God to be grieved.
Ikiwa ni wewe utafanya roho wa Mungu akuazike.
So if you have a problem with holding phone, anytime you hold them, you find yourself in Facebook, keep them somewhere.
Ikiwa una shida ya kana kwamba ukiguza simu yako unataka kwenda katika mitandao ya jamii, chukua simu uweke mahali.
Don't put them in your hand.
Usiweke mkononi mwako.
Because some are so addicted.
Kwa sababu kuna wale ambao wamekita mizizi.
Anytime they have a phone, they have to visit those sites.
Wakati wowote wana simu, lazima waenende katika mitandao ya kijamii.
I rebuke that spirit in church in Jesus' name.
Ninakemea hiyo roho kanisani katika jina la Yesu.
Can somebody say hallelujah?
Mtu sema haleluya.
Now, the part that we have just read,
Sehemu ambayo tumesoma,
the Bible is talking about when spies were sent to go and spy the land.
Biblia inazungumzia wakati wapelelezi walitumwa kwenda kuipeleleza nchi.
The land that flows with milk and honey.
Ni nchi ambayo inatiririka maziwa na asali,
The land that is promised by God.
nchi ambayo iliahidiwa na Mungu,
The land that has joy and all that it has.
nchi ambayo ina furaha na chochote inayo.
But before the Israelites were taken there,
Lakini kabla Wanaisraeli wapelekwe kule,
some 12 men were sent to go and spy that land and bring back the reports.
watu 12 walitumwa kwenda kuipeleleza nchi na kurudisha ripoti.
The Bible says as they went to the land,
Biblia inasema walipokwenda kwenye nchi,
they saw what was in the land.
waliona kile kilichokuwa katika nchi hiyo,
And they brought the report to the servant of God who sent them.
na wakaleta habari kwa yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amewatuma.
There were two types of reports:
Kulikuwa na habari ya aina mbili.
positive reports and negative reports.
Kulikuwa na habari nzuri na kulikuwa na habari mbaya.
The report of faith
Ile habari ya imani
and the report of what is seen by sight.
na habari ambayo kile ambacho inaonekana kwa macho.
There are things that are seen by faith
Kuna vitu ambavyo vinaonekana kwa imani
and they come to manifest in the physical.
na zinakuja kujidhihirisha katika asili,
And there are things that are seen by sight,
na kuna vitu ambavyo vinaonekana kwa macho
so that them that see them believe because they have seen them.
ili wale ambao wanaona wanaamini kwa sababu wameona.
But there are things that, them that believe in them without seeing them in the physical,
Kuna vitu ambavyo watu wanaviamini pasipo kuviona kiasili,
cause them to manifest
zinazifanya kudhihirisha katika asili.
in the physical. Can somebody say hallelujah?
Tuseme haleluya.
So the men that were sent,
Wale watu ambao walitumwa
they are those who gave the report that was so discouraging,
ni wale ambao walipatiana ile habari ambayo ilikuwa inashusha,
because they were not seen by the eyes of faith.
kwa sababu wako wanaona katika macho ya imani.
They were seen by their physical eyes.
Walikuwa wanaona kwa macho yao ya asili.
And the two, that is Caleb and who?
Na wale wawili ambao ni Kalebu na nani?
Caleb and Joshua.
Kalebu na Yoshua
They saw with the spiritual eyes.
waliona kwa macho ya kiroho.
I want to tell us, as I talk about the power of positive confession,
Nataka nituambie, ninapozungumzia kuhusu nguvu ya kukiri kwa uzuri,
but where we are going
ya kwamba mahali ambapo tunaenda
is a place of faith.
ni mahali pa imani,
It is a place of strong men and women of faith
ni mahali pa wale wake kwa waume hodari wa imani,
who don't believe in what they see by their eyes,
ambayo hawataamini kile ambacho wataona kwa macho yao,
to discourage them and to make them give up.
kuweza kuwashusha na kuwafanya wakufe moyo.
We are going to a place.
Wanaenda mahali,
We are going to a level.
tunaenda katika kiwango,
We are moving to a phase where the Bible says,
tunaenda katika mkondo, mahali ambapo Biblia inasema
let the weak say they are strong,
wacha na walio dhaifu waseme kwamba wana nguvu,
and let the poor say they are rich.
na wale maskini waseme kwamba wana utajiri.
That is the phase we are getting to.
Hapo ndio, hiyo ndio mkondo tunaoelekea.
I said that is the phase we are getting to.
Hiyo ndio sehemu ambayo tunaelekea.
Can somebody shout hallelujah?
Tuseme haleluya.
I said somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
It is written in the Bible.
Imeandikwa katika Biblia,
And if I was telling you anything outside the Bible,
na ikiwa nilikuwa ninakuambia kitu chochote nje na Biblia,
then you tell me, Pastor, you are telling us what is impossible.
ungeniambia kwamba mchungaji unatuambia kile kisichowezekana.
But so long as the word of God backs it,
Lakini mradi tu neno la Mungu inaisukuma,
I'm not intimidated.
mimi sitaweza kugandamizwa, mimi sitaogopa
I don't fear what the eyes will see.
kile ambacho macho itaona, lakini nitakubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema.
But I will agree with what the word of God says. I don't know whether I'm talking to somebody.
Sijui ikiwa nazungumza na mtu.
If you are waiting to see for you to believe,
Ikiwa unangojea kuona ili ukaamini,
then you are not going with us to where we are going.
basi hautaenda nasi mahali ambapo tunaenda, kwa sababu mahali Tunaenda
Because where we are going is a level where impossibilities are possibilities.
ni kiwango ambayo vitu visivyowezekana vitawezekana.
Things that seem impossible that can't work,
Vitu ambavyo vinaonekana haviwezi kutenda tunaziona zikitenda kwa sababu tunayo imani.
we see them work because we have faith. I said in the first service
Nilisema katika ibada ya kwanza
that we are not people that must have for us to do.
ya kwamba sisi sio wale watu ambao lazima tuwe nayo ili tukafanye.
God has taught me that I don't need money to do anything.
Mungu amenifunza ya kwamba mimi sihitaji pesa kufanya chochote.
I don't need money, but I need faith.
Sihitaji pesa, lakini nahitaji imani.
Wow. Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
Talk to somebody, tell them you don't need money.
You don't need money.
If you put money to be your first thing in life,
Ukiweka pesa kuwa kitu chako cha kwanza maishani,
you will be a failure in this life.
wewe utaanguka katika hii maisha.
If you think money is the first thing that if you have, then you can progress in life.
Ikiwa unafikiria kwamba pesa ndio kitu ambacho ukiwa nayo utaendelea maishani,
If you think it is money that you need for you to succeed in this life,
ikiwa unafikiria kwamba ni pesa unahitaji ili kufanikiwa maishani, basi wewe umeanguka.
then you are a failure. Bwana asifiwe. That is for the heathen, not for the believers.
Hiyo ni kwa wale wasioamini, sio wanaoamini.
I said that is for the heathen, not for the believers.
Hiyo ni kwa wale wasioamini, sio kwa wanaoamini.
For the believers, I need number one, faith, not money.
Ninahitaji moja, imani, sio pesa,
Because faith will bring money.
kwa sababu imani italeta pesa.
I said faith will bring money.
Imani italeta pesa.
So I don't need money first, but I need faith first.
Sasa sihitaji pesa kwanza, lakini ninahitaji imani kwanza, kwa sababu pasipo imani siwezi nikampendeza Mungu, na ikiwa siwezi mpendeza Mungu,
Because without faith, I cannot please God. And if I can't please God, I can't have what I need from God.
siwezi pata kile ambacho nahitaji kutoka kwa Mungu.
And if I need money from God without faith,
Na ikiwa nahitaji pesa kutoka kwa Mungu pasipo imani, basi siwezi kuipata.
I cannot have it. So what do I need?
Nahitaji nini?
Number one, I need faith.
Ya kwanza nahitaji imani.
Can somebody say hallelujah?
Tuseme haleluya.
So that's the level we are getting to.
Hiyo ndio kiwango ambacho tunaelekea.
God reminded me that everything I've ever done,
Mungu alinikumbusha ya kwamba chochote ambacho nimewahi fanya,
anything that I have today, I didn't have money to have them,
chochote ambacho ninayo leo, mimi sikuwa na pesa ya kuwa nayo, lakini nilikuwa na imani, ndio maana ninazo.
but I had faith. That's why I have them. Anything I've ever done, I didn't have money to do them, but I had faith to do them.
Chochote ambacho nimewahi fanya, sikuwa na pesa ya kuzifanya, lakini nilikuwa na imani kuzifanya.
And by the power of that faith, we are moving to another higher level where faith is going to cause things to happen in a level it has never been seen in this land.
Na kwa nguvu ya ile imani tunaenda katika kiwango kingine mahali ambapo imani inaenda kuifanya itendeke, kiwango ambayo haijawahi onekana katika nchi.
I don't know whether I'm talking to somebody.
Sijui ikiwa nazungumza na
I said the first we are moving to, we are moving to a higher level of our faith that is going to cause things to happen that have never been seen, to the glory of God.
nasema sehemu ambayo tunaelekea, tunaenda katika kiwango cha juu cha imani yetu ambayo inaenda kufanya mambo yatendeke ambazo hazijawahi onekana kwa utukufu wa Mungu.
I'm looking for a few people who can agree with me.
Natafuta watu wachache ambao wanaweza kukubaliana nami.
Just a few people can agree with me.
Watu wachache tu wanaweza kukubaliana nami.
Then I believe this thing will move.
Alafu nitaamini ya kwamba kitu itaendelea.
Lift up your hand and shout hallelujah.
Inua mikono yako, sema haleluya.
So Joshua and Caleb, when the other 10 were giving reports,
Yoshua na Kalebu, wakati wale 12 walikuwa wanapeana, 10 walikuwa wanapeana habari,
and they were talking of the impossibility,
na walikuwa wanazungumzia yasiyowezekana.
having seen the land, and they were scared, they feared that this thing cannot work.
Walipoona ile nchi na waliogopa ya kwamba hii kitu haitawezekana.
Joshua and Caleb, the Bible says, they quieted them. They said, listen,
Yoshua na Kalebu waliwanyamazisha na kuwaambia, sikiza,
we are capable.
sisi tunaweza.
I say we are capable.
Nasema tunaweza.
Church, we are capable.
Kanisa tunaweza.
Family, we are capable.
Familia tunaweza.
Sons and daughters, we are capable.
Mabinti na watoto tunaweza.
By the grace of God, we are capable.
Kwa neema ya Mungu tunaweza.
We are unstoppable.
Sisi hatutaweza kuzuiliwa.
Nothing can stop us in Jesus' name.
Hakuna kitakachotuzuia katika jina la Yesu.
With this faith that we have in Christ Jesus, no devil can stop
Katika imani ambayo tunayo katika Kristo Yesu, Si ya mtu.
I want this to get into your spirit, because if this doesn't get in your heart, then wewe utakuwa kama, when the children of Israel were moving from where they came from, where is that? From Egypt
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakielekea Kanaani, nchi ya ahadi,
to the promised land, there are people who are in their midst
kuna watu ambao walikuweko katikati yao ambao walikuwa
who are called mixed
wanaitwa wamechanganyikiwa,
multitude.
ile umati uliochanganyika.
Huh? There were individuals in their midst
Kulikuwa na watu katikati yao ambao walikuwa wanaitwa watu waliochanganyika.
that were called mixed multitude. They just mixed with them
Walichanganyika na wao
in the physical, but they were going nowhere.
katika asili, lakini hakuna mahali walikuwa wanaelekea.
Ask your neighbor, are we going with you? Please ask them, are we going with you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
It took them faith.
Iliwagharimu imani.
And that's why God was testing them in every point.
Ndio maana Mungu alikuwa anaweza kuwajaribu katika kila sehemu, kila kituo Mungu anawajaribu.
Every point God is testing them. They reach a place and God puts them in a situation where they have to depend on God every day for manna.
Wanafika mahali na wanafika mahali ambapo inabidi wamtegemee Mungu kila mara, kwa maana kwa imani
By faith, they have to believe that God will provide today.
ilikuwa waamini ya kwamba Mungu atatosheleza leo.
They only get for today and they don't keep it for tomorrow.
Wanapata tu ya leo na haiweki kwa ajili ya kesho.
Have you been there, somebody?
Je, umewahi fika pale mahali ambapo unayo kwa ajili ya leo na hujui utakula nini kesho?
Where you have it for today and you don't know what you'll eat tomorrow? Hey, niko na watu wazuri hapa, hamjakuwa huku. Bwana Yesu asifiwe. I see your fridges have been full every time.
Naona jokofu zenu zimejaa kila mara.
Huh? From the time you were born, your fridges have been full all the time.
Tangia mzaliwe jokofu zenu zimejaa kila mara.
Have you been in a situation where if you have it today, if you have breakfast, you don't know where lunch will come from?
Je, umewahi fika mahali ambapo ikiwa wewe una kiamsha kinywa haujui mahali ambapo chakula cha mchana kitatokea?
How many have been there? You know, if you have what to eat tonight, tomorrow, totally you don't know where your meal will come from.
Ikiwa una chakula cha usiku leo, lakini kesho haujui kabisa chakula cha kesho kinatoka wapi.
That is where they were.
Hapo ndipo walikuwa.
God was teaching them to depend on Him by faith,
Mungu alikuwa anawafunza kumtegemea kwa imani,
so that every day they will look unto God and say, God,
ili kila siku watakuwa wanamwangalia Mungu na kusema, Mungu tutosheleze leo.
provide to us today. Even if they have fridge, whatever will be kept there,
Hata kama wangekuwa na jokofu, chochote ambacho ingewekwa pale,
ingeharibika tu. Are you together? God didn't allow anything to be kept for tomorrow.
Mungu hangeweza kubali chochote iwekwe kwa ajili ya kesho.
In another place, they reach a point, they are to cross over.
Mahali pengine walifika mahali walikuwa wavuke kwenda ng'ambo ile, na walipotaka kwenda ng'ambo ile,
And as they want to cross over, their enemies are after them, they are coming.
maadui wako nyuma yao wanakuja,
And the Bible says the Red Sea is also before them.
na Biblia inasema ya kwamba bahari ya Shamu iko mbele yao, wako katikati.
They are in the middle. God is testing their faith.
Mungu anajaribu imani yao,
And then they begin to cry to God.
alafu wanaanza kumlilia Mungu, wanaanza kumlilia Mungu,
They begin to cry to God. And God commands Moses.
na Mungu anamwamuru Musa,
And God tells Moses, what you have,
na Mungu anamuuliza Musa, una nini?
use what you have.
Tumia kile ulicho nacho.
And Moses used it.
Na Musa akaitumia, na Biblia inasema
And the Bible says, the Red Sea split into two.
bahari ya Shamu ikagawanyika mara mbili, walipita katikati yake.
They were to pass in between. Now listen, their faith is tested in that.
Sikiza, imani yao inajaribiwa kwa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. This thing was not in a way that it was just a flat place where as you are walking here, then the thing is so flat, you just walk, and this side is plain the way we are seeing, the ground is.
Hiyo barabara haikukuwa ni tambarare jinsi unavyofikiria kwamba ni tambarare katikati na huku pia na huku ni tambarare.
That thing was deep.
Hiyo kitu ilikuwa imeenda kilindini.
And so as they were crossing the Red Sea,
Walipokuwa wanavuka ile bahari ya Shamu, upande huu mwingine ulikuwa ni maji, kulikuwa na ukuta mkuu wa maji,
this other side is water. There was a huge wall of water. And this other side also a huge wall of water.
na upande mwingine pia ukuta mkuu wa maji.
And without faith, you would think of what about
Na kwa imani yote, pasipo imani ungefikiria ni kwa nini isipokuwa ikiwa itarejea kwa pamoja.
if it comes back. Hey, Asifiwe. So you have to move by faith, and it wasn't a short distance.
Lazima uenende kwa imani, na haikukuwa ni mwendo mfupi.
They had to move, and the wall of the water on both sides.
Walikuwa wanatembea na ule ukuta wa maji pande zote mbili,
But they believe that the God who has done it,
lakini waliamini ya kwamba Mungu ambaye ameifanya, yeye ataifanya kutimiliza.
he will bring it to accomplishment. And so they moved to the end.
Sasa walifika hadi mwisho.
I came to decree in the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu ya kwamba ni msimu wetu
It is our season to move to the next phase by faith.
kwenda katika mkondo mwingine kwa imani.
I say we are moving to the next phase by faith.
Nasema tunaenda kwa mkondo mwingine kwa imani.
And no devil can stop us in Jesus' name.
Na hakuna shetani atatuzuia katika jina la Yesu.
It doesn't matter what we see.
Haijalishi kile ambacho tunaona.
There are things that our eyes will see, but they will never stop us from getting to where we are moving to.
Kuna vitu vingi ambavyo macho yetu yataona, lakini hazitatuzuia kufika mahali ambapo tunaenda.
There are things our ears will hear.
Kuna vitu ambavyo masikio yetu yatasikia,
They will never stop us in the name of Jesus.
hatatuzuia katika jina la Yesu.
We have purpose in our heart that we are cooperating with God to the level where He's taking us in Jesus' name.
Tumekusudia mioyoni mwetu ya kwamba tunashirikiana na Mungu katika kiwango ambayo anatupeleka katika jina la Yesu.
Can somebody shout hallelujah?
Sema haleluya.
Please, if you can agree with me in this,
Ikiwa unaweza kubaliana nami hapa,
your life will not remain the same.
maisha yako haitabakia sawa,
Because God cannot say it and he failed to do it.
kwa sababu Mungu hawezi akaisema na akose kuitenda.
That is not the God I serve.
Huyo sio Mungu ninayemtumikia.
I said, that is not the God I serve.
Huyo sio Mungu ninayemtumikia.
I know him.
Mimi ninamjua ya kwamba anaposema anaitenda katika jina la Yesu.
That when he said, he does it in Jesus' name. Can somebody say hallelujah?
Tuseme haleluya.
So you must be careful at this point
Lazima uwe makini katika mahali hii
with things that you see.
na vitu ambavyo unaona,
Because things that you see, some of them will be contrary to your expectation.
kwa sababu vitu ambavyo unaona zingine zitakuwa ni kinyume kwa matarajio yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And most of them will be contrary to your expectation.
Na nyingi zao zitakuwa kinyume na matarajio yako.
The expectation of the 10 spies.
Zile matarajio za wale wapelelezi kuu.
When God said, the land is flowing with milk and honey,
Wakati Mungu alisema ya kwamba nchi inatiririka maziwa
the land is a good one,
na nchi ni nzuri,
they didn't expect to see what they saw.
hawakutarajia kuona kile ambacho waliona.
Bwana Yesu asifiwe. They didn't expect to see. No, when they went there and they were so sincere, they said, the guys we saw there are so giant, they are so big.
Walisema ya kwamba wale watu tuliowaona katika ile nchi ni majitu, ni wakubwa, hatuwezi ishi kule,
We can't live there. That place, we can't live there.
hapo mahali hatuwezi kuishi.
So it was against the expectation.
Ilikuwa ni kinyume na matarajio yao.
The things some of us will begin to see
Vitu ambavyo wengine watu wataanza kuona
will be against what we expect.
zitakuwa ni kinyume na matarajio.
But I came to declare in the name of Jesus Christ, whatever will come your way, it will never stop your move.
Lakini nimekuja kutangaza katika jina ya Yesu, chochote ambacho itakuja kwako haitakuzuia kuendelea, haitazuia kuendelea kwako.
I said it will never stop your move. You will move to where God is taking you.
Utaenda mahali ambapo Mungu anakupeleka katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, can I have some people in the spirit of Joshua and Caleb who can silence the 10 spies and say that we are able?
Wacha nione watu katika Joshua na Kaleba wanaweza kusema tunaweza,
We can't be defeated.
hatuwezi shindwa.
Tell somebody, I can't be defeated. If you are ready for a defeat, I'm not ready for it.
Ikiwa wewe uko tayari kwa kushindwa, mimi siko tayari.
Please talk to your neighbor, tell them if you are ready for a defeat, I'm not ready for it.
If you are ready for a defeat, I'm not ready for it.
Talk to them, even if they don't want to hear, tell them if you are not ready, if you are not ready for success, I'm ready for it.
If you're not ready for success, I'm ready for it.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm ready for what I'm believing God for.
Niko tayari kwa kile ambacho ninamwaminia Mungu.
I'm saying I'm ready for it.
Nasema niko tayari kwa
It must come whether the devil like it or not. I'm ready for it in Jesus' name.
lazima ije, shetani apende asipende, niko tayari katika jina la Yesu.
You must get ready for your promotion.
Lazima uwe tayari kwa kupandishwa cheo.
I say you must get ready for your promotion.
Lazima uwe tayari kwa kupandishwa cheo.
If that is what you pray for, you must get ready for it.
Ikiwa hiyo ndio kile ambacho uliombea, lazima uwe tayari kwayo.
You must get ready for the expansion of that business.
Lazima uwe tayari kwa kupanuliwa kwa hiyo biashara.
If that was the prayer of your heart, get ready for it.
Ikiwa hiyo ndio ilikuwa maombi la moyo wako, kuwa tayari kwa.
I said get ready for it.
Sema kuwa tayari
them.
Anza kuwaona.
I said, begin to see them.
Anza kuwaona.
Don't just be seeing sisters and brothers in the church.
Usianze tu kuona ndugu na dada kanisani.
Begin to see a wife or a husband.
Anza kuona mke au mume.
Some of us, the problem is we pray and we pray and we pray, and you are praying for a husband and a wife, and when you are in church like this, you only see sisters and brothers. Some are your wives and your husbands.
Wengine wetu tuna shida, tunaomba na kuomba kwa ajili ya mke na mume, lakini ukiwa kanisani unaanza kuona ndugu na dada, wengine ni wake zako, wengine ni waume zako.
How do you want God to talk?
Je, unataka Mungu azungumze namna gani?
Huh? You want God to come from heaven and tell you this is your wife?
Unataka Mungu ashuke kutoka mbinguni akwambie huyu ni mke wako?
Hey. Bwana Yesu asifiwe. You know, we visited a church last week.
Unajua tulitembelea kanisa moja wiki hii,
No, this week. One of the churches that I oversee.
moja ya zile kanisa ambazo ninaangalia,
And after having a meeting with the pastor,
na baada ya kuwa na mkutano na mchungaji
and then one of the deacons came to me
mmoja, wale shemasi akaja kwangu akaniambia, mchungaji, alimkujia yule mwangalizi akaniuliza, aliniita mwangalizi, tumekuwa tukiomba
and told me, Pastor, no, he called me overseer. He called me overseer. We've really been praying. And we prayed and prayed and prayed so that we can get money to change this structure.
na tumeomba na kuomba na kuomba ili tuweze kupata pesa kubadilisha jengo hili.
So please go help us to pray.
Tafadhali enda ukatusaidie kuomba.
I know what he was aiming at.
Najua alikuwa anategea nini.
He thought I would tell him I will bring you some 10 mabatis.
Alifikiria nitamwambia kwamba nitakuletea mabati 10.
Because that is what he was targeting.
Kwa sababu hiyo ndiye alikuwa analenga.
And then I told him, if you prayed and prayed, now you people give money.
Alafu nikamwambia, ikiwa uliomba na kuomba, sasa nyinyi watu toeni pesa.
Don't continue praying.
Msiendelee kuomba.
That is hard, eh?
Ni ngumu.
Bwana Yesu asifiwe. You know, they've just been praying and praying,
Unajua wamekuwa wakiomba na kuomba, lakini hawatoi pesa.
but they don't give money. So they have just been meeting in church and doing what?
Wamekuwa wakikutana kanisani na kuomba.
And praying. God, give us money to change this structure.
Mungu tupatie pesa.
That has been their prayer all along.
Hiyo ndio imekuwa ombi lao wakati wote.
So I told them, now stop praying. Give money. Tell the church, brethren, let us contribute money to change the face of our church.
Niliwaambia sasa acheni kuomba, waambie wandugu kanisani, wacha tutoe pesa tuweze kuibadilisha kanisa.
Can somebody say amen?
Mtu sema amin.
So sometimes you take an action because you are praying.
Wakati mwingine unachukua hatua kwa sababu umeomba.
I say you are praying.
Umeomba.
Hey, Bwana asifiwe. You know, I'm going to say hallelujah.
Haleluya.
There's some acts of faith
Kuna matendo mengine ya imani
that you take and you scare the kingdom of the devil.
ambayo unachukua na unaishangaza na kuishtua ile ufalme wa shetani.
When the devil look at you, the devil say, this man, oh, this woman is a dangerous woman.
Wakati shetani anakuangalia, shetani anasema huyu mtu, huyu mwanamke ni mwanamke hatari.
Huyu nisisimame mbele yake. Huyu na hii imani yake nisisimame mbele yake. Kuna vile unachukua hatua, na hata huyo shetani ambaye alitaka asimame mbele yako ili usipokee miujiza wako, anasema huyu ni hatari, huyu hii hatua amechukua, nimwachie njia. Maana umejitokeza kama bulldozer. Umewahi kuona bulldozer kama kuna gari inakaa mbele yake? Akichukua barabara ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Penye ameingia hakuna kitu kingine. Maana ni hatua, hatua kubwa. Na hii hatua ukichukua hatua ya imani, hakuna pepo hapa Siaya itasimama mbele yako in Jesus name. Nasema hakuna pepo hapa Siaya, iwe ni uchawi na uganga, haitasimama mbele yako. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kila biashara yenye imewakilishwa hapa kanisani, uchawi na uganga haitasimama mbele yako katika jina la Yesu. Wacha waende kwa waganga na wachawi, wacha waletewe misumaa, wakuje na misumaa na walete hata nguo nyekundu na waombe pale na manguo nyekundu. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, hakuna nguvu za uchawi. Mashalabazekebo ya mazaya. Utaendelea katika jina la Yesu. Nasema utaendelea katika jina la Yesu. Aliyekalia kiti chako hapo ofisini, ninamtangazia sasa katika jina la Yesu Kristo, aanze kutoka mapema katika jina la Yesu Kristo. Nasema aanze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Anayechezea kile ambacho ni chako, aanze mapema. Nasema aanze mapema. Let them begin to pack In the name of Jesus.
Wacha
Because we are coming like a bulldozer.
sababu tunakuja kama bulldozer na tunakuja kwa imani kama bulldozer.
And we are coming by faith like a bulldozer. We are moving to the level God is taking us.
Tunakuja katika kiwango ambayo Mungu anatupeleka.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Talk to somebody, tell them you can't challenge what I believe in.
Can't challenge what I believe in.
Tell them my faith is strong.
My faith is strong.
I must receive.
I must receive.
Please tell them I must receive what belongs to me.
I must receive what belongs to me.
Nobody can take it.
Nobody can take it.
You know, that is confession.
Unajua hiyo ni kukiri.
And confession has got power.
Na kukiri kuna nguvu.
I say confession has got power.
Kukiri kuna nguvu.
Can you say hallelujah?
Seme haleluya.
Let me share a few things here.
Wacha nishiriki mambo machache hapa.
I believe and I'll be done.
Naamini nitamalizia.
Can you say hallelujah?
Haleluya.
Things that you hear
Vitu ambavyo unasikia
have power to control you.
zina nguvu za kukuelekeza.
Things that you see, if you are not careful, they have power to control you.
Vitu ambavyo unaona ikiwa hautakuwa makini zina nguvu za kukuelekeza.
The things you see, the things you hear, if you don't treat them well
Vitu ambavyo unaona, vitu ambavyo unasikia, ikiwa hutazichukua vizuri na ile nia iliyo nzuri,
with a positive mind, if you don't develop a strong faith,
ikiwa hautakuwa na ile imani ya nguvu, zitakuelekeza.
they will control you. But I refuse, in the face and the level God is taking this church,
Lakini nakataa katika ile mkondo na kiwango ambayo Mungu anapeleka ile kanisa,
we will never be controlled by what we see and what we hear.
hatutawahi elekezwa na kile ambacho tunaona na kile ambacho tunasikia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Sema haleluya.
Things that you hear and see
Vitu ambavyo unasikia na kuona zinakufanya uamini.
makes you to believe. Things that you see and you hear,
Vitu ambavyo unaona na kusikia
they make you to believe.
zinakufanya uamini,
So that if you see them,
ili wakati unaziona
you can believe in the way they are.
unaweza ukaamini jinsi zilivyo.
If you hear them, you can believe in their voices.
Ukizisikia unaamini sauti zao.
The 10 spies, what they saw created a belief in them.
Wale wapelelezi 10, kile ambacho waliona ilifanya uamini, kuamini fulani kwao, na wakaamini
And they believed that they were not able
ya kwamba hawangeweza kuchukua ile nchi.
to take the land. Joshua and Caleb, who saw in the spirit or saw by faith, believed by faith, what they believed worked for them.
Yoshua na Kalebu ambao waliona katika roho ama waliona kwa imani, waliamini kwa imani, kile ambacho waliamini iliwatendea.
And therefore, it is important to confess what you believe.
Na hivyo ni ya maana kuweza kukiri kile ambacho unaamini.
I said it's important to confess what you believe.
Ni muhimu kuweza kukiri kile ambacho unaamini.
It is important to speak out
Ni muhimu kuzungumza kile ambacho unaamini,
what you believe, because that confession has got power.
kwa sababu kukiri huko kuna nguvu.
When others confess negatively, you can confess in a positive way.
Wakati wengine wanakiri vitu kinyume, wewe unaweza kukiri katika njia nzuri.
When others don't see opportunities in Siaya,
Wakati watu wengine hawaoni fursa Siaya,
you can see great opportunities in Siaya.
wewe unaweza ukaona fursa kubwa Siaya.
Somebody say hallelujah.
Mtu sema haleluya.
When the Orias
Wakati wale Oria wanatoka Nairobi kwa sababu wanaona fursa Siaya.
come from Nairobi, because they see opportunities in Siaya. Some of us are thinking of going to Nairobi, and Oria is coming from Nairobi to Siaya.
Wengine wanafikiria kwenda Nairobi na wale Oria wanatoka Nairobi wanakuja Siaya.
Did you know that?
Je, ulijua hivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Today, there are things that are happening all over this land of Siaya.
Leo kuna vitu ambavyo vinatendeka katika mji wa Siaya.
If you are looking for a carpenter, you don't struggle like some days when I came to Siaya and when I was looking for somebody to do me some work, I really walk everywhere and struggle.
Ikiwa unatafuta fundi,
You will not get a good person you wanted. But today, it's not an issue in Siaya because people have come from Nairobi, they are now in Siaya.
hautang'ang'ana kama kitambo. Watu wametoka Nairobi wako Siaya.
If you are looking for a good, inaitwa nini hizi viti kubwa hizi? Hizi za kukalia mnahitaji.
So far,
Sofa set.
You're looking for a good sofa set.
Ikiwa unatafuta viti vizuri, unatafuta viti vizuri,
Today you don't have to go to Kisumu.
leo hii hautaenda Kisumu, unazipata hapa Siaya.
You get them here in Siaya. Am I talking to somebody?
Je, nazungumzia mtu?
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, the standard may not be the same, yes.
Kiwango haitakuwa sawa ndio,
But the standard we have today in Siaya
lakini kiwango tulicho nacho Siaya leo haikuweko hapo awali.
used not to be there. Can you say hallelujah?
Sema haleluya.
What is happening?
Nini inatendeka?
They are coming all the way from those places. They are coming to Siaya. They are seeing opportunity in Siaya.
Wanatoka hizo sehemu wanakuja Siaya kwa sababu wanaziona fursa Siaya.
So when you are struggling and talking of what can I do in this hard land,
Wakati ambapo unang'ang'ana na kusema kwamba ninafanya nini katika nchi ngumu,
some have seen a very productive land
wengine wameona nchi inayoweza kuzalisha, mahali ambapo wanaweza kuwekeza na kufanya mambo mengi.
where they can invest and do a lot. Somebody say hallelujah.
Mtu sema haleluya.
You know what the problem is?
Je, unajua shida ni nini?
You believe in what you hear people say.
Unaamini kile ambacho unasikia watu wanasema, na unaamini kile ambacho unaona,
And you believe in what you see. And you believe that they are saying Siaya is hard.
na unaamini ya kwamba wanasema Siaya ni ngumu,
You believe they say Siaya, economy of Siaya iko chini sana, you can't do so well, businesses can't do well in Siaya.
biashara haziwezi zikafanya vizuri Siaya,
And yet others are coming, they are starting them and they are doing well.
na watu wanakuja wanaanza na wanaendelea vizuri.
So where is the problem?
Sasa shida iko wapi?
The problem is with you, not with Siaya.
Shida iko na wewe, sio Siaya.
Aya. Am I talking to somebody? The problem is not with Siaya.
Shida sio Siaya.
Siaya is not a problem.
Siaya sio shida.
Just like Nairobi is not a problem as others are leaving Nairobi coming back.
Kama tu Nairobi sio shida, wengine wanatoka kule wanarejea.
The problem is in your mind.
Shida iko katika mawazo yako,
The way you think and the way you confess.
jinsi unavyofikiria, jinsi unavyokiri.
But I'm believing God in the name of Jesus.
Lakini namwamini Mungu katika jina la Yesu.
As God is taking us to the next phase,
Jinsi Mungu anatupeleka katika mkono mwingine, washirika wa hili kanisa,
members of this church, you will begin businesses in this town,
mtaanza biashara katika mji huu na biashara zenu zitaendelea.
and your businesses will progress. I say your businesses will progress.
Biashara zenu zitaendelea.
And if you're already in business, I decree in the name of Jesus, may the favor of this next level be released upon that business.
Na ikiwa uko tayari katika biashara, natangaza katika jina la Yesu, wacha kibali cha kiwango kingine iachiliwe juu ya hiyo biashara.
I say may the favor in this next level
Nasema kibali katika kiwango kingine
be released in your business in Jesus' name.
iachiliwe katika biashara yako katika jina la Yesu.
May you begin to see a great progress in that business in Jesus' name.
Wacha uanze kuona ile kuenenda kuelekea katika hiyo biashara, katika jina la Yesu.
Whatever you lay your hands upon, may it progress in the name of Jesus.
Chochote ambacho utaweka mikono yako kufanya, wacha kaendelee katika jina la Yesu.
Whatever you decide your heart to do, may God give you right and godly ideas in the name of Jesus Christ that will move you to the next level.
Chochote ambacho utatamani moyoni mwako wacha Mungu akupatie mawazo ya jina la Yesu Kristo, ambayo itakupeleka katika kiwango kingine.
Do you know that you don't just need ideas?
Je, unajua wewe hauhitaji tu mawazo, unahitaji mawazo ya kiungu.
You need godly ideas. Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
I was studying about wisdom
Nilikuwa ninajifunza kuhusu hekima na nikagundua
and I realized that we have earthly wisdom
ya kwamba kuna hekima ya kidunia
and godly wisdom.
na hekima ya kiungu.
Not every wisdom is from God.
Sio kila hekima inatoka kwa Mungu.
There are earthly wisdom.
Kuna ile hekima ya kidunia.
And so you can say, so and so is so wise.
Sasa unaweza ukasema mtu fulani ndiye ana hekima, lakini unapaswa ya kwamba hiyo hekima inatoka wapi?
But you need to know, where is that wisdom from? Because there are some wisdom from this one or of this one, and there are wisdom that's come from heaven.
Sababu kuna hekima ya ulimwengu na kuna hekima itokayo mbinguni.
Can you say hallelujah?
Sema haleluya.
May God give you godly wisdom in the name of Jesus.
Wacha Mungu akupe hekima ya kiungu katika jina la Yesu.
I say may godly wisdom be released upon you in the name of Jesus.
Wacha hekima ya kiungu iachiliwe kwako katika jina la Yesu.
That every step that you take, may God order it to the right way.
Ya kwamba kila hatua utakayochukua, wacha Mungu aweze kuielekeza katika njia iliyo.
Can somebody shout hallelujah?
Sema haleluya.
Whoever shout hallelujah.
Na useme haleluya.
Don't be like these 10 spies.
Usikuwe kama wapelelezi 10.
Be like Joshua and Caleb.
Kuwa kama Yoshua na Kalebu.
And listen, as you make positive confessions, you need to maintain.
Nasikiza. Unapokiri kwa uzuri, unapaswa kudumisha.
If you're writing down, you write down. You maintain positive Confession.
Unadumisha kule kukiri kwa sawa, kwa wema.
There are people that today they will confess positively,
Kuna watu ambao leo watakiri vyema, lakini kesho wanabadilisha.
but tomorrow they change. And you can't believe them because the other day you had them confess very positively.
Hautawaamini kwa sababu siku hiyo ingine uliwasikia wakikiri vizuri,
But again, today you hear the way they talk, it's like it's totally different from what they were saying yesterday.
lakini leo ukisikia jinsi wanavyozungumza ni tofauti kabisa na kile ambacho walisema jana.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
That is not faith.
Hiyo sio imani.
When you operate by faith,
Wakati unatenda katika imani,
maintain your confession positively.
dumisha kukiri kwako vyema.
Am I talking to somebody? If you are saying, I am rich,
Ikiwa unasema mimi ni tajiri, dumisha ya kwamba wewe ni tajiri.
maintain that you are rich. I say maintain that you are rich.
Dumisha ya kwamba wewe ni tajiri.
I say maintain that you are rich.
Dumisha ya kwamba wewe ni tajiri.
Don't at any other point say you are poor.
Kwa wakati wowote ule usiwahi sema kwamba wewe ni fukara.
When you say that, you are inviting that spirit of poverty again in your life.
Unaposema hivyo unakaribisha ile roho ya fukara tena katika maisha yako.
When you say, I am healed, maintain it.
Unaposema nimeponywa, wewe dumisha.
I say maintain it.
Nasema dumisha.
Don't allow your graph to be going up and down in confession.
Usiruhusu wewe kupanda shuka wakati unapokiri.
There are times your graph is so high, your confession is very positive, and when somebody hears you, you really admire, wow.
Wakati mwingine unapanda, kukiri kwako ni kuzuri sana. Mtu anapokusikia anatamani, lakini kesho
But again, tomorrow, you say something totally contradicting what you said yesterday.
unasema kitu kinyume kabisa na kile ambacho ulisema jana.
That's not how faith operates.
Hivyo sivyo ndivyo imani inavyotenda.
Maintain your confession.
Wewe dumisha kukiri kwako,
A positive confession.
ile kukiri kwa vyema.
Can you say amen?
Sema amina.
Can you say hallelujah?
Sema haleluya.
And when you confess,
Na wakati ambapo unakiri,
you rather say,
afadhali useme nimeponywa
I am healed than I am not sick.
kuliko mimi si mgonjwa.
I know they mean the same thing.
Najua zinamaanisha kitu sawia.
Mwalimu said they mean the same thing. I am healed, I'm not sick.
Nimeponywa, mimi si mgonjwa.
But in confession of faith,
Lakini katika kukiri kwa imani, afadhali useme
you rather say, I am healed than I am not sick.
nimeponywa kuliko kusema mimi siyo mgonjwa.
The Bible says, let the weak say they are.
Biblia inasema kwamba wacha walio dhaifu na waseme kwamba wana nguvu.
Not that I'm not weak.
Sio kwamba mimi sio dhaifu.
I say I am strong.
Sema mimi ni mwenye nguvu.
Let the poor say I am.
Wacha na masikini waseme mimi ni tajiri.
Not that I'm not poor.
Sio kwamba mimi sio maskini.
Say I am rich.
Sema mimi ni tajiri.
Somebody shout, I am rich.
Sema mimi ni tajiri.
Somebody shout, I am rich.
I am rich.
You maintain such a confession.
Unadumisha kukiri kule.
When you maintain positive confession,
Unapodumisha kukiri kule kuzuri, itakutendea.
it works for you. I say it works for you.
Nasema itakutendea.
People are looking for secrets of success.
Watu wanatafuta zile siri za kufanikiwa.
People are buying books, they are going for seminars, they are paying a lot of money for seminars, and they want to know what is the secret of success.
Watu wananunua vitabu. Watu wanalipa pesa nyingi katika warsha na wanataka kujua ni nini siri ya kufanikiwa.
I've given you one and the most powerful one.
Nimekupatia moja na ya nguvu zaidi.
So you need to give me an offering.
Sasa unapaswa unipe sadaka.
Because people buy these things.
Kwa sababu watu wananunua vitu hivi.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Yeah, they want to know what is the secret of success.
Watu wanataka kujua ni nini siri ya kufanikiwa, nataka kufanikiwa.
I want to succeed. So one of the secret of success and the most powerful is that remain positive and maintain that as a believer.
Siri moja na iliyo ya nguvu zaidi inasema ya kwamba dumisha uzuri na uendelee hivyo kama Mungu.
Positive confession.
Ile kukiri kwa uzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I've refused to say that I'll not make it, even if it looks like I'm not making it, but I see myself making it in Jesus' name.
Nimekataa kukiri ya kwamba sitaweza, hata kama kwamba inaonekana ni kama sitaweza, na nimekataa kusema sitaweza katika jina la Yesu.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na
That is a great secret.
As you live by faith and as you move to the level God is taking us, I want to maintain that as a child of God in this family.
Hiyo ni siri kuu. Wakati tunaelekea katika kiwango kingine, nataka udumishe hiyo katika kama mtoto wa Mungu katika familia.
I know what Siaya and the voice of Siaya says.
Najua kile ambacho Siaya na sauti ya Siaya.
That voice has ever been there from the time, our grandfathers were here. That voice has ever been there, even before you were born.
Hiyo sauti imekuwepo hata kabla uzaliwe, wakati babu zetu walikuwepo, hiyo sauti imekuwepo.
But when I came to this land, I said, I will not agree with that voice.
Lakini nilipokuja katika mji huu nilisema kwamba sitakubaliana na sauti,
Because it is a voice
kwa sababu ni sauti ya shetani,
of the devil. And I'm not allowing that devil to put me down.
na mimi simkubali huyo shetani kunishusha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Can somebody shout hallelujah?
Tuseme haleluya.
You can't experience backwardness when you speak forwardness.
Hauwezi ukapata kwenda nyuma wakati ambapo unanena kwenda mbele.
When you speak, I'm moving, I'm going forward, I'm successful.
Unaponena na kusema kwamba mimi naendelea, naendelea mbele, mimi nimefanikiwa, natangaza katika jina la Yesu,
I decree in the name of Jesus, you will not experience backwardness in your life in Jesus' name.
wewe hautapatana na kurudi nyuma katika jina la Yesu.
You will not experience poverty when you confess and declare prosperity over your life.
Wewe hautapatana na ufukara wakati unakiri na kutangaza ufanikiwa juu ya maisha yako.
You will never experience sickness when you confess healing over your life.
Wewe hautawahi patana na magonjwa wakati unakiri uponyaji juu ya maisha yako.
I don't know whether people are agreeing with me here.
Ikiwa watu wanakubaliana na mimi hapa,
You will never experience decrease in life
wewe hautapitia katika maisha.
when you speak of increase in your life.
Wakati unanena kuongezeka,
You will never experience failure when you talk about victory.
hautawahi patana na kuangushwa wakati unazungumzia ushindi.
Thank you for the few who are agreeing with me. May it work for you in Jesus' name.
Asante kwa wale wanaokubaliana na
I say, may it work for you in the name of Jesus.
wacha ikutendee kazi katika jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tell somebody I'm moving forward.
I'm moving forward.
Jeremiah chapter 1.
Jeremiah 1.
Take us there, verse 12. Jeremiah 1, chapter 1, verse 12.
Yeremia 1:12.
Then said the Lord unto me, thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Do we want to succeed according to the word of God?
Je, tunataka kufanikiwa kulingana na neno la Mungu?
How many want to succeed according to the word of God?
Ni wangapi wanataka kufanikiwa kulingana na neno la Mungu?
Jeremiah is told.
Yeremia anaambiwa,
Jeremiah, God asked him, Jeremiah, what do you see?
Yeremia aliulizwa ya kwamba unaona nini?
What do you see?
Unaona nini?
And Jeremiah talked of what he saw.
Yeremia akazungumzia kile ambacho aliona.
And then God tells him, but Jeremiah, you have seen well.
Alafu Mungu anamwambia ya kwamba Yeremia, umeona vema,
For I will hasten my word to perform it.
kwa maana ninaliangalia neno langu nilitimize.
Now that you have seen well, by faith, you have seen well, I will perform my word.
Sasa jinsi ulivyoona vema kwa imani, umeona vema, mimi nitatenda neno langu.
The word of God can't be performed in your life if you're not seeing right.
Neno la Mungu haliwezi likatendwa katika maisha yako ikiwa wewe hauoni.
You must see right in the spiritual realm.
Lazima uone vema katika upeo wa kiroho.
That's why you must maintain positive confession. You must, whatever you see, see it in a positive way so that God can perform His word in your life.
Ndio maana unapaswa udumishe ile kukiri kwa uzuri, kile ambacho unaiona wacha uione kwa uzuri, ili Mungu aweze akatenda akatimiza neno lake katika maisha yako.
I like what one of my daughters told me yesterday.
Napenda kile ambacho binti yangu moja aliniambia jana.
That, man of God, I've refused in my life this idea of sin, haiwezekani, you know, those things. And nimekataa. That thing I've refused, always I've refused it in my life.
Nimeikataa na nimeikataa kila mara katika maisha yangu.
Somebody say hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. You know, there are things you must refuse.
Na unajua kuna vitu ambavyo unapaswa kukataa
Huh? That, at times you may not even be having hata shilingi 20 kwa mfuko, lakini people come to you and they ask you, usinikope shilingi 100. Because the way they see you, wanaona huyu si maskini, huyu ni mtu ako na pesa. Man, don't confess those things.
kwa sababu haukiri mambo hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauna. Lakini hausemi hauna. Hausemi hauna.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja, hiyo muda imeisha. Kuna mzee mmoja alinifundisha kitu. He was a man of faith. These are the people that God has helped me to help me in this area of faith. And this mzee, he told every time one would go to him, he was a bishop. And he was a man that I respected so much. He died some years back. And he told me that you will never hear from my lips the word I don't have.
Aliniambia kwamba hautawahi sikia kinywani kwangu neno sina.
So that when people go to him and they ask him that maybe they need some assistance from him,
Ili wakati watu wanaenda kwake kutafuta usaidizi, anawaambia sawa,
then he told them, fine, just walk around and come back.
tembea tu kidogo alafu urejee.
Just walk around.
Tembea kidogo.
Just walk around.
Tembea kidogo.
He would use a word that would provoke God, and God would do a miracle. There was a time, they were almost sleeping without food at night, and the wife went to him and asked him, pastor, because he was a pastor, he was a bishop, today, mambo namna gani? And it was at night already, it was almost saa 2 usiku, and the wife, like, today hatuna kitu ya kupika, we have nothing to prepare for our supper.
Hatuna kitu cha kupika.
And the wife was so worried.
Mke wake alikuwa na shaka.
And the man of God said,
Na mtumishi wa Mungu akasema,
if you see steps of people, people are still walking around outside there,
ikiwa unasikia hatua za watu, watu bado wanatembea kule nje,
God can still do a miracle anytime.
Mungu bado anaweza akafanya muujiza wakati wowote,
So long as people are still walking.
mradi tu bora watu wanatembea nje.
Somebody say hallelujah.
Mtu sema haleluya.
And all of a sudden,
Na punde tu
a man was touched by God.
mtu akaguzwa na Mungu,
He went to the supermarket and did a shopping.
akaenda katika soko kuu,
Everything that was needed.
akanunua vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika.
He went to the butchery and put some nyama, akaingiza ndani ya nini, and he went.
Akaenda katika duka la nyama akanunua nyama na akaenda.
God just told him.
Mungu alimwambia tu.
God led in his spirit, go do shopping and take to Bishop's house.
Mungu aliweka moyoni mwake ya kwamba enda ufununue vitu upeleke katika nyumba ya askofu.
So the man of God went, and when he reached the house and they prayed, and after prayer, he gave to the mama the box and he told mama, hiyo ni yako.
Alienda katika nyumba ya askofu na walipofika pale akaomba, na baada ya kuomba akampa ile kifurushi, akamwambia kwamba mama, hiyo ni yako.
Mama went to the kitchen, and when she opened the box, she found everything she needed, including meat. And then when the man left, she came to the bishop and he asked, Bishop, what is this? You know very well you had talked to so and so to do shopping and bring us food. And then you are not telling me.
Mama alienda jikoni akafungua ile kifurushi akapata kila kitu ambacho alikuwa anataka, kisha akamrejelea mtumishi wa Mungu akamwambia, mtumishi, wewe ulimtuma mtu kuleta hizi vitu hapa na hauniambii.
Bishop told him,
Askofu akamwambia,
I didn't talk to that man,
mimi sikumzungumzia huyo mtu, lakini Mungu alimzungumzia.
but God spoke to him. May God speak to somebody concerning your life.
Wacha Mungu azungumzie mtu kuhusu maisha yako.
I say, may God speak to somebody concerning your life.
Wacha Mungu azungumzie mtu kuhusu maisha yako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu
Somebody shout hallelujah.
tuseme haleluya.
Maintain positive confession.
Dumisha kukiri kwa uzuri.
Live a life of faith.
Ishi maisha ya imani.
Things may look like they are not working.
Vitu vitaonekana ni kana kwamba
People of faith, they don't talk like people don't believe.
watu wa imani hawazungumzi kama watu wasioamini.
People of faith, they carry that faith with them every time.
Watu wa imani wanaibeba ile imani nao kila mara,
Even in the area of giving.
hata katika sehemu ya kutoa.
Somebody say hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Some people don't give well because they lack faith.
Unajua watu hawapeani vizuri, hawatoi vizuri kwa sababu wanakosa imani.
Some people, they don't give well because they lack faith.
Watu wengine hawatoi vizuri kwa sababu wanakosa imani.
They ask themselves, when I release it,
Wanajiuliza, ninapoiachilia
how will things be with me?
vitu vitakuwaje nami?
When I release it, huh?
Ninapoiachilia, ninapoiachilia.
When I release it. Do you know that your life is not about your salary?
Je, unajua ya kwamba maisha yako hayahusu mapato yako?
Your life is about the grace of God.
Maisha yako inahusu neema ya Mungu.
I say your life is about the grace of God.
Maisha yako inahusu neema ya Mungu.
Sit down and do calculation, calculate how much you earn in the month, And sit down and begin even on first day of the month, begin to list down or put down everything you spend, and you realize you don't live by salary, you live by the grace of God.
Kaa chini na ukapiga hesabu ya mapato yako kila mwezi, hata katika siku ya kwanza ya mwezi, na utagundua ya kwamba hauishi kwa mapato yako bali unaishi kwa neema ya Mungu.
So if you have a problem to give because you think, if I release this one, where will I get? Then you are not moving to where God is taking us.
Ikiwa wewe una shida ya kutoa kwa sababu unajiuliza ya kwamba nikitoa hii nitabaki na nini, basi wewe hauelekei mahali ambapo Mungu anatupeleka.
Where we are moving to
Mahali ambapo tunaelekea
has
ina maziwa na asali, lakini pia kuna majitu.
milk and honey, but also there are giants. So you must believe, for you to live a successful life, you must go there by faith so that you can drive out the giants that are there for you to enjoy milk and honey.
Lazima uamini. Ili lazima uende pale kwa imani kuweza kuondoa wale majitu ili ukaweze kufurahia ile asali na maziwa.
The giants that are there are not driven by pangas and rungus.
Wale majitu walioko pale hawafukuzwi.
They are not driven by pangas and rungus.
Hawafukuzwi kwa panga na rungu.
We drive them because we believe.
Tunawafukuza kwa sababu tunaamini.
Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
How many believe you are moving to this next level in Jesus' name?
Ni wangapi wanaamini ya kwamba unasonga katika kiwango kingine katika jina la Yesu?
Can you rise up on your feet?
Inuka kwa miguu yako.
Nobody is remaining behind.
Hakuna mtu anayebaki nyuma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nobody is remaining behind.
Hakuna mtu anabaki nyuma.
Lift up your hands before God.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Refuse that I'm not remaining behind.
Kataa ya kwamba sibaki nyuma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Refuse that I'm seeing, and whatever I'm seeing will not dictate my life.
Kataa ya kwamba kila ambacho ninaona itaelekeza maisha yangu.
Whatever I hear will not dictate my life.
Chochote ambacho ninasikia itaelekeza maisha yangu.
Things that I see, things that people say, they don't dictate my life.
Vitu ambavyo ninaona, vitu ambavyo watu wanasema hazielekezi maisha yangu.
My life is dictated by what I believe and what the Word of God says.
Maisha yangu inaelekezwa na kile ambacho ninaamini, kile ambacho neno la Mungu linasema, hiyo ndio kile ambacho ninaamini.
That is what I believe. Somebody lift up your voice before God.
Inua sauti yako mbele za Mungu, anza kufanya ukiri katika jina la Yesu ya kwamba nimekataa kuishi kwa kile ambacho ninaona, ninakataa kuishi kile ambacho ninasikia katika jina la Yesu.
Begin to make a confession in the name of Jesus that I refuse to live by what I see. I refuse to live by what I hear. In the name of Jesus, I live by faith.
Ninaishi kwa imani, ninasonga katika kiwango kingine kwa imani katika jina la Yesu.
I move to the next level by faith in the name of Jesus. Can I get some prayers in Jesus' name?
Wacha nipate maombi katika jina la Yesu.
Let me hear some prayers in the name of Jesus.
Wacha nisikie watu wakiomba jina la Yesu.
We
Ninakataa kusikia, ninakataa kusikia, ninakataa kuishi kwa kile ambacho ninasikia, ninakataa kuishi kwa kile ambacho ninaona katika jina la Yesu.
in the name of Jesus, we thank you, King of Glory. We give praise and honor to you.
Nitaishi kwa imani, nitaishi kwa imani katika jina la Yesu.
You are the King of Kings. You are the Lord of Lords.
Nitaishi kwa imani katika jina la Yesu.
We surrender unto you, O God.
Ninakataa kurejeshwa nyuma na kila ambacho ninasikia, ninakataa kurejeshwa nyuma kwa kila ambacho ninaona, ingawaje itakuwa ni ngumu, ninakataa katika jina la Yesu.
We refuse to be dictated by the things that we see. In the name of Jesus, I refuse to be dictated by what I hear.
Ninaishi kwa imani, ninaishi kwa imani.
In the name of Jesus, for the level God is taking me, it's not what I see, it's not what I hear, it is what the Word of God says.
Neno lako linasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani katika jina la Yesu. Baba, kwa ajili ya kiwango kingine, ninakataa kuishi kwa yale ambayo ninaona, ninakataa katika
In the name of Jesus,
We rise and pray the mighty Father in the mighty name of Jesus, for the Son of the Most High God, King of the glory, in the mighty name of Jesus, for the Son of the Most High God. We rise and upon this land of the possession, the mighty Son of the Most High God, mighty Father. We pray, pull ourselves in faith, Almighty God, ourselves in faith, Lord, in the mighty name of Jesus, for the Son of the Most High God. For it is established, Lord, in the mighty name of Lord, destined for in the mighty name of the Son of the Most High God, for the Lord, for the new faith, in the mighty name of Jesus, Lord, and the one has come, mighty Father, in the mighty name of Jesus, establish in pattern, abolition in the mighty name of Jesus, for the Son of the Most High God. Mighty the destiny for greatness, for greatness, in the mighty Son of the Most High God. We are possible confession in the nation, mighty Father, Lord. Then mighty in the mighty name of the Lord, in our direction, our washing, our Lord, and our join free in the mighty name of Jesus, we speak, Lord, and the face
we thank you, dear Master, in Jesus' name.
in the mighty
Somebody say amen.
katika jina la Yesu. Tuseme amina.
Somebody shout hallelujah. If there is any giant in your life
Ikiwa kuna jitu lolote maishani mwako ambaye inakutishia
that is threatening you to where God is taking you,
mahali ambapo Mungu anakupeleka,
you still feel some threats.
bado unahisi ya kwamba
It can be a threat of sickness.
Inaweza kuwa ni tishio la magonjwa.
It can be a threat of what was said to you.
Inaweza kuwa ni tishio ya kile ambacho ilisemewa.
You still feel that thing coming to you.
Bado unahisi hiyo kitu ikikujia.
A voice is coming, they're speaking to you.
Sauti inakujia na kukuzungumzia.
And what it says is totally different or negative from what you are expecting.
Kile ambacho unasema ni tofauti na kile ambacho unatarajia.
Some of us, things that we see by our eyes,
Wengine wetu mambo ambayo tunaona kwa macho yetu
there are big threat where God is taking us.
ni tishio kuu kwa mahali ambapo Mungu anatupeleka.
I want to pray with you.
Nataka niombe na wewe.
I hear in my spirit, there's a lady in this congregation.
Nasikia moyoni mwangu ya kwamba kuna binti katika umati huu.
What you hear is not what you expect.
Kila ambacho unasikia sio kile ambacho unatarajia.
It is totally contrary to what you expect.
Ni tofauti na kile ambacho unatarajia.
The voice that has been speaking to you,
Sauti ambayo imekuwa ikikunenea
it began many times or many, many, many years back.
ilianza siku zile za kale huko nyuma.
And that voice is still speaking even right now as I'm talking now.
Na hiyo sauti bado inanena hata sasa ninapozungumza.
It talks of something totally different and contradicting what you are believing God for.
Inazungumzia kitu tofauti na kinyume na matarajio ambayo unataka kutoka kwa Mungu.
I want you to run here. I want to pray with you.
Nataka ukimbie hapa, nataka kuomba na wewe.
And anybody else you feel there is some giant in your life,
Na mtu yeyote mwingine unahisi ya kwamba kuna jitu maishani mwako,
something that is fighting your expectation,
kuna kitu ambayo inapingana na matarajio yako.
I want to pray a prayer that breaks every yoke of the enemy, that will be able to threaten your faith, to threaten what you are believing God for.
Nataka niombe ombi ambayo inavunja kila nira ya adui, ambayo itaweza kuweza kutishia imani yako, kutishia kila ambacho unamwamini Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you are coming, come very fast.
Ikiwa unakuja, kuja kwa haraka.
Any voice that is speaking contrary to your expectation, you are praying, yes, you have fasted, yes, but still there is a voice
Kila sauti ambayo inazungumza kinyume kwa matarajio yako, umeomba ndio, umefunga ndio, lakini bado kuna